Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela raia wa Nigeria Christian baada ya kukutwa na hatia ya kusafirisha pipi 56 za dawa ya kulevya aina ya heroin. Adhabu hiyo imetolewa leo Juni 21, 2019 na Jaji Matupa baada ya mshtakiwa huyo kutiwa hatiani Juni 19, 2019, ambapo jaji alishindwa kutoa adhabu kutokana na mvutano wa kisheria. Aidha, mahakama imeamuru dawa za kulevya alizokutwa nazo mshtakiwa ziteketezwe kwa mujibu wa sheria. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Matupa amesema mahakama imemhukumu mshtakiwa kutumikia miaka 30 gerezani na sio kifungo cha maisha kwa sababu imeona inayo mamlaka inayompa mshtakiwa adhabu kwa jinsi yenyewe inavyoona kutokana na mkanganyiko uliopo kwenye kifungu cha sheria cha 15 ibara ya kwanza A na 15 ibara ya kwanza. Amesema sheria hizo mbili zilikuwa na madhumuni tofauti kutokana na matumizi ya maneno hayo shall be liable ambayo yako kwenye kifungu cha 21 ibara ya 5 ibara ya kwanza A na shall be sentenced kifungu cha 15 ibara ya kwanza. Mshtakiwa Ogibech alitiwa hatiani juzi Juni 19 na leo amesomewa adhabu yake, ambapo upande wa mashtaka uliwakilishwa na wakili wa serikali Batilda Mushi, huku utetezi ukiwakilishwa na wakili Nashoni Nkungu. Hata hivyo, kabla ya kuahirishwa kutolewa kwa adhabu hiyo, wakili anayemtetea Christian Jeremia Mtobesya, mbali na maombi mengine, aliomba mahakama kumpunguzia adhabu mshtakiwa licha ya kwamba kifungu cha sheria ya 15 ibara ya kwanza kinaamuru mshtakiwa kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani, lakini sio lazima itolewe adhabu hiyo. Mahakama inaweza kuamua vinginevyo kutokana na maneno yaliyopo kwenye kifungu cha 15 ibara ya kwanza A. Mshtakiwa huyo anadaiwa Januari 28 mwaka jana maeneo ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Raia huyo alikamatwa akisafirisha dawa hizo zenye uzito wa gramu 947.57. Mimi ni Pasco Mwakioma, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Twitter, Instagram na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.